Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwamba hivi siku ya leo tena ni siku nyingine ambapo tunaweza kukutana na kuweza kuendelea na mazungumzo yetu ambayo tunaendelea kuzungumzia nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Na hii ni siku ya tatu. Nikukaribishe sana wewe ambaye unaanza kufuatilia, ningekushauri tu kwamba hivyo ungeanza kutafuta ile sehemu ya kwanza na ya pili, kwa sababu mazungumzo tunayoendelea nayo ni mwendelezo wa kile ambacho tumezungumza siku ya kwanza na ya pili. Ili uweze kujua vizuri, basi ni vyema ukatafuta sehemu ya kwanza na ya pili ambapo utaipata tu. Ingia YouTube utapata, ukiingia hapa Facebook utapata, Instagram kuna ufupi ufupi tu, kwa hiyo hutaweza kuelewa kwa undani au kuelewa vizuri. Lakini pia usiwe mchoyo, kile ambacho unakipata hapa basi jitahidi kumfundisha na mwingine. Ndio maana ninajitahidi kukupitisha kwenye maandiko mengi ili uweze hata kumfundisha mtu mwingine. Lakini pia unaweza ukashare video hizi na mtu mwingine, ukakata vipande ukashare kwenye WhatsApp. Ni wewe tu namna ambavyo utaendelea kumtumikia Mungu kwa kuliachilia neno lake kwa watu wengi, kwa namna jinsi ambavyo unaona wewe inakupendeza na kwa kibali ambacho unakiona ndani ya moyo wako. Basi tuendelee. Mimi naitwa Madam Carolyne, ambapo tutamalizia siku ya kesho kwa mapenzi yake Mungu. Tutaangalia na namna ambavyo siku ya leo tutakapoishia. Tunaweza tukaongeza siku moja zikawa siku tano, lakini lengo letu ni kwamba upate kitu ambacho kinaeleweka, uweze kujua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ni nguvu ya namna gani na inadhihirikaje, na ili uweze kukujengea, ili tuweze kukujengea ile hali ya kujiamini na imani ndani yako ya kuendelea kuiamini nguvu ya Mungu, lakini pia kumtaka Mungu pamoja na nguvu zake. Basi hapo ulipo, hebu fumba macho ili tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mfalme, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo umetupa tena Bwana, kwa ajili ya kukaa mbele zako na kujifunza kutoka kwako. Mungu uliye mtakatifu, sifa na utukufu ninavirudisha kwako. Pokea sifa zote Bwana kutokana na somo hili Bwana. Mungu uliye mtakatifu, ukazidi kutukuzwa na kuinuliwa kupitia Bwana mazungumzo haya. Mungu uliye mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakuomba uzidi kuendelea kuwa katikati yetu. Zidi endelea kutufundisha Mungu uliye mtakatifu na kutufunulia mambo yote na kutujaza maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufunuo wa rohoni. Mungu uliye mfalme, tuwezeshe kuelewa maandiko, fungua akili zetu na ufahamu wetu. Nuru yako e Bwana ikaangazie macho yetu tukapate kujua ubora wa ukuu wa uweza wako ulivyo ndani yetu. Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru e Bwana. Ninasema asante kwa damu yako ambayo inaendelea kutufunika na kutunenea ulinzi pamoja na mema yote. Ninakushukuru Mungu uliye mfalme, huachi kutupigania. Kwa mkono wako wenye nguvu unatupigania na kutupa uzima. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa kutushindia e Bwana kwa kila vita ambayo inainuka juu yetu, kwa kila hali zozote za giza ambazo zinaachiliwa. Mungu uliye mtakatifu, unatupigania na hakika mkono wako unaonekana, mkono wako wenye nguvu. Asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo unaendelea kuzidhihirisha kwa watoto wako. Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru. Na hata leo Bwana, endelea kudhihirika katikati yetu na katika mazungumzo haya Bwana, endelea kudhihirika na nguvu zako zikazidi kudhihirika. Roho Mtakatifu, karibu uwe pamoja nasi, utufundishe, utuongoze na kutukumbusha yote. Tukanene yale ambayo tunayasikia kutoka kwako, bali tusinene yale yaliyo mawazo na fikra zetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na kila roho za giza ambazo zinajihudhurisha ili kupinga mazungumzo haya. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaifunika video hii na kutenga kila roho zozote za giza ambazo zinafanya video hizi zisiwafikie wale waliokusudiwa. Katika jina la Yesu Kristo ninasema asante Bwana kwa kuwa unanisikia na kutenda sasa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Basi kama jinsi ambavyo tulivyokuwa tumesema toka mwanzo kwamba mazungumzo yetu sisi tunasimamia katika Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16 mstari wa 11 ambayo inasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Tukasema tunaona vitu viwili, kuna Bwana pamoja na nguvu zake. Kuna kumtaka Bwana lakini nguvu zake usizitake, na kuna zitaka nguvu zake lakini yeye Bwana usimtake. Kwa maana hiyo viko vitu viwili.
Maneno linasema kwamba tuvitake vyote viwili, Bwana aweko ndani yetu na nguvu zake ziweko ndani yetu na zionekane kwenye maisha yetu na zidhihirike kwenye maisha yetu ya rohoni pamoja na ya mwilini pia. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea. Siku ya jana tuliangalia jinsi Mungu ambavyo anadhihirisha nguvu zake na kuzionyesha kwetu. Tukaona kabisa kwamba nguvu za Mungu zinadhihirika na kuonekana katika kazi ambazo anazitenda. Tukapita katika baadhi ya kazi, tukaangalia kwa mifano michache michache, ambapo nikakupa homework kwamba na wewe endelea kusoma maandiko. Ziko nguvu nyingi tu Mungu amedhihirisha katika kazi zake. Ziko kazi nyingi sana ambazo zinadhihirisha nguvu na uweza wa Mungu. Kwa hiyo hata sasa nitazidi kuendelea kusema na wewe, kwa sababu kwa muda ambao tunakuwa nao mtandaoni ni mchache sana, lakini fanya bidii katika kusoma. Unaona, soma Biblia, soma neno, utaona vitu vingi na Mungu atazidi kujifunua kwako katika nguvu na uweza wake, utauona, utaiona tu. Usiseme kwamba hivi Mungu hana nguvu, usiseme kwamba Mungu hayupo, yupo na anadhihirika na akajifunua kwetu wazi wazi kabisa. Basi katika siku ya jana tulipita tukasema, tuliishia kusema kwamba nguvu hizi katika Agano la Kale zilikuwa zinatenda kazi nje ya mtu, lakini katika Agano Jipya nguvu hizi sasa ziko ndani yetu. Ujio wa Yesu Kristo kwetu na kufunga agano na sisi ndio ambao umezileta nguvu hizi, imezitoa nje na kuziingiza ndani ya mtu. Unaona? Sasa hebu tuangalie nguvu hizi zilikuwa zinatenda kazi nje ya mtu kwa namna gani? Kwa namna gani? Zilikuwa zinatenda kazi kwa namna gani? Tutaangalia kwa mfano. Tuanze kuangalia mfano wa kwanza. Tumwangalie Samsoni. Wewe nenda kasome, eh? Kasome, utasoma Waamuzi 16 mstari wa 17, anzia soma hiyo 16 yote, kamsome Samsoni kwa ujumla wake, msome Samsoni. Utaona jinsi nguvu ya Mungu ilivyokuwa inatenda kazi nje yake, haikuwa ndani yake. Kwa sababu hapo mwanzo katika Agano la Kale Mungu alikuwa haishi ndani ya mtu. Mungu alikuwa anaishi na yeye Mungu kama jinsi alivyokuwa anaishi. Unaona, na mwanadamu naye alikuwa anaishi duniani hivyo hivyo. Unaona, Mungu alikuwa haishi na mwanadamu. Lakini baada ya Agano Jipya Mungu anaishi ndani yetu. Na alimwahidi toka Ibrahim, na ndio ulikuwa mpango wake toka kuumbwa misingi ya ulimwengu. Ulikuwa ni mpango wake kwamba hivi yeye aishi ndani ya mtu. Na ndio maana alimwahidi Ibrahim, akamwahidi Isaka na Yakobo. Yaani ni ahadi ambayo ilienda kwamba hivi atakuja awatoe utumwani, na kwamba atakuja kuwafanya wao wawe watu wake na yeye Mungu wao, na kwamba atakaa ndani yao. No. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nguvu ilikuwa inatenda kazi nje kwa kipindi hicho. Mungu alikuwa anazidhihirisha nguvu zake akiwa nje, anatenda kazi zake akiwa nje ya mtu. Lakini saizi anadhihirisha nguvu zake ndani ya mtu, kutokea ndani ya mtu. Nguvu ndiko zinakotokea ndani ya mtu. Nguvu za Mungu ndiko zinakotenda kazi kutokea ndani ya mtu. Nguvu za Mungu ndivyo zinavyodhihirika kutokea ndani ya mtu, kwa sababu yeye yuko ndani ya mtu. Yeye ndiye chanzo cha nguvu ndani ya mtu, kwa sababu yeye ndiyo nguvu ambayo iko ndani yetu. Yeye ni Mungu, sisi ni hekalu lake, manake yuko ndani yetu. Sasa angalia kwa mfano, tuangalie Samsoni. Samsoni nguvu yake, nguvu ya Mungu ilikaa katika nywele. Ilikaa katika nywele. Unaona? Nguvu ya Mungu ilikaa katika nywele. Na yeye mwenyewe alikiri alipokuwa anaulizwa na Delila. Akasema kwamba mimi ukinitoa nywele zangu zote, basi nguvu zile nilizonazo zote zitaondoka. Ukisoma hiyo katika Waamuzi 16 mstari wa 17, anasema ndipo alipomwambia yote yalikuwa moyoni mwake, akamwambia wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Anasema kama wanadamu wenzangu. Maana yake yeye alikuwa tofauti na wanadamu wenzake kutokana na ile nguvu ya Mungu iliyokuwa imewekwa kwenye nywele zake. Manake nguvu ya Mungu kama jinsi unavyoona, sijui ali nani. Kuna sehemu moja ambapo huwa ndio huwa nashangaa zaidi kwamba alifunga mikia nini ya mbweha moto, alafu akaiachilia ikapita kwenye mashamba sijui ya nini. Unaona? Kasome vizuri. Unaona? Sasa ujifikirie idadi ya mbweha waliotajwa pale, aliwashika saa ngapi? Akawafunga fungaje? Manake ni wengi. Kwanza tu kumshika mbwa mwitu, kumshika na kumfunga ilikuwa unahitaji uwe na supernatural power. Unaona? Hauhitajiki kuwa hivi hivi.
Unaona? Kwa maana hiyo hii ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Sijui anaua simba, sijui anaua nini. Yaani alifanya fujo kwa sisemi fujo, yani alifanya kazi ya Mungu, maana yake ndio hivyo. Kila mtu kuna sehemu yake ya kufanya kazi. Alifanya kazi ya Mungu katika viwango vya ukuu na uweza wa Mungu katika hali ya ubora sana. Unaona? Maana yake ni kwamba ile nguvu yote ambayo unamsoma nayo Samsoni, hiyo nguvu leo hii pia iko ndani yako. Unaona? Iko ndani yako, haikuwa nje. Kwa Samsoni ilikuwa nje yake, ilikuwa kwenye kichwa chake, ilikuwa kwenye nywele. Unaona? Ndio maana nywele ziliponyolewa zikaondoka. Lakini pia tuangalie mtu mwingine. Mtu mwingine Daudi. Daudi. Nafikiri mtakuwa mnafahamu Daudi na habari ya Goliath. Unaona jinsi alivyompiga Goliath. Daudi alikuwa ni mtoto mdogo. Goliath lilikuwa ni jitu ambalo lilikuwa linaogopwa, ambalo lilikuwa ni tegemeo la Wafilisti. Unaona? Lilikuwa linaogopwa. Unaona? Ukisoma wewe kasome story yote, lakini mimi nitakusomea hii mistari michache, mistari mitano tu. Tuangalie Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 mpaka ule wa 50. Maandiko yanasema hivi: ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Maanake anakuja kwa nguvu ya jina la Bwana wa majeshi. Kumbuka tulisoma katika siku ya kwanza kama sikosea, au siku ya pili, kwamba maandiko Zaburi ya Daudi anasema kwamba uweza wake uko katika jina lake, uweza na ukuu wake uko katika jina lake. No, kwa maana anakuambia mimi nakuijia tu kwa jina hilo tu. Maanake nakuijia kwa nguvu za Mungu. Wewe unanijia na masilaha yako yote, mimi nakuijia kwa nguvu ya jina la Mungu. Anaendelea anasema siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Sikiliza, si Daudi ambaye alimuua, bali ni Bwana ndio alimuua Goliati. Unaona? Ni Bwana alimuua Goliati, sio Daudi. Ni Bwana ndio aliyemuua Goliati. Kumbuka tunaangalia nguvu ya Mungu, jinsi ilivyotenda kazi nje ya watu katika kipindi hicho. Sasa tunaendelea. Anasema ili wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Naona tumesema siku ya pili tulizungumza kwamba hivi Mungu anadhihirisha kazi zake, anadhihirisha nguvu zake kwa kazi anazozifanya. Na hapa tunaona ni kwamba kwa nini anamuua Goliati, ili wajue ya kwamba Bwana anasema yuko Mungu katika Israeli. Anataka ajidhihirishe, ajithibitishe kwamba hivi yuko Mungu. Anasema nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mikuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Anasema ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Anasema Daudi akatia mkono wake mfukoni. Angalia hapo, akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja. Sijui. Haya, tuendelee kwanza. Anasema akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso, jiwe hilo likamuingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Sikiza, anasema na kuijia kwa jina la Bwana. Anasema Bwana atakuua. Alafu maandiko yanasema kwamba akatia mkono mfukoni mwake. Manake sasa hatujui ni mfuko wa suruali au mfuko. Kuna mifuko ambayo walikuwa wanabebea mawe wakiwa uchungaji, lakini hayo mawe yalikuwa makubwa kiasi gani? Kwa sababu kama yangekuwa makubwa kiasi, yeye Daudi alikuwa ni mtoto mdogo, manake ni kwamba kama yangekuwa ni makubwa asingeweza kubeba ule mfuko na kuwa na mwepesi wa kukimbia. Unaona kama jinsi maandiko yanavyosema kwamba hivi alikimbilia, yani ile huyu anakimbia kuja huku na huyu anakimbia kuja huku ili waje wakutane. No. Kwa maana hiyo ni kwamba asingekuwa mwepesi. Maanake haya mawe yalikuwa ni ya kawaida kiasi cha kwamba kutosha kwenye kombeo, hayakuwa makubwa kiasi hicho kusema kwamba hivi yangemdunda yule na kumuua. No, hapana. Yalikuwa ni ya kawaida ambayo wanayatumia katika machungo. Unaona, machungo ya ng'ombe, machungo ya mifugo. No. Kwa maana hiyo ni kwamba nguvu ya Mungu ilikaa katika lile jiwe.
Nguvu ya Mungu ilikuwa kwenye lile jiwe. Ndio maana ilipotupwa tu lile jiwe halikukosea, likaenda likapiga pale pale palipo wazi, kwa sababu kumbuka zamani walikuwa wanavaa yale masiraha, Masiraha yale wanayavaa yale makofia yanayolinda linda, unaona? Lakini ilivyopiga ile nguvu ya Mungu ilikwenda pale pale ambapo pako wazi, pana mpenyo ikapiga ikamuingia kwenye kichwa akafa. Maana yake ni nini? Kwamba jiwe lile halikuwa jiwe kama jiwe la kawaida, bali lilikuwa linawezeshwa kwenda kuua kwa nguvu ya Mungu. Yaani kwamba nguvu ya Mungu ilikuwa imekaa kwenye jiwe. Umenielewa? Maana yake ni kwamba Daudi hakuwa na nguvu, bali jiwe ndio lilikuwa lina nguvu. Unaona? Na kile kikombeo ndicho kilichokuwa na nguvu. Naweka au tuite kama mnati, Kama mnati. No. Lakini kombeo lenyewe lilikuwa linakaa kinamna fulani hivi. Ukisearch kwenye Google utaelewa. Alafu nawekwa jiwe, alafu linazungushwa, alafu linaachiwa. Unaona, linakugonga. Kwa hiyo ndio hivyo. Nguvu ya Mungu ilikaa katika jiwe pamoja na ile kombeo, yani ilikaa katika ile silaha. Kwa Samsoni nguvu ya Mungu ilikaa katika nywele. Kwa Daudi tunaiona nguvu ya Mungu ilikaa katika jiwe. Na maandiko yameweka wazi kabisa kwamba hivi Mungu ndio atakaye kuua. Manake si Daudi ambaye alimuua Goliati, bali ni Mungu ndio aliyemuua kwa nguvu zake na uweza ambao ulikaa katika jiwe na ile kombeo. Umenielewa? Lakini pia tunaona tena katika mfano mwingine katika ile Hesabu 21 mstari wa 8 mpaka wa 9. Hesabu 21 mstari wa 8 mpaka wa 9. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitizama ile nyoka ya shaba akaishi. Sikiliza nikwambie, hii ni habari ambapo wana wa Israeli baada ya kutolewa Misri, walipofika jangwani walianza kulalamika. Oh, mara mnatuleta huku tufe njaa. Oh, mara sisi tuna kiu. Unatulisha na hichi chakula kilicho dhaifu, ambacho ni chakula ambacho Mungu alikuwa anawashushia kutoka mbinguni, mara pamoja na kwale na nini na vitu kama hivyo. Lakini bado waliendelea kulalamika, wanamlalamikia Musa sijui nini. Musa akaenda kwa Bwana. Musa kabla ya kwenda kwa Bwana, Mungu alikasirika kutokana na yale malalamiko, akaachilia nyoka wanaouma. Waliwauma nyoka wale kiasi cha kwamba wengi walikufa. Ndipo hapo Mungu alipomwambia Musa, baada ya Musa kwenda kwa Bwana, Mungu akamwambia Musa kwamba hivi, fanya nyoka wa shaba alafu muweke hapo kwenye mti. Yeyote anayeumwa nyoka akienda kumtizama yule nyoka wa shaba pale kwenye mti, basi anapata uponyaji. Hii ni maana yake nini? Kwamba nguvu ya Mungu ya uponyaji iliwekwa katika, Mungu aliiachilia kwenye yule nyoka wa shaba. No, kwenye yule nyoka wa shaba ndio nguvu ya Mungu ilikaa pale. No, haikukaa ndani ya Musa eti kuweka mikono juu yao watakaoumwa nyoka wakapona, au haikukaa katika kinywa cha Musa kwamba akimtamkia pokea uponyaji basi anapokea uponyaji. No, bali ilikaa kwenye yule nyoka wa shaba ambaye alitundikwa pale kwenye mti. Na ndio maana kila mtu ambaye alikuwa aking'atwa wale nyoka akienda kutizama pale anaishi. Tunaona tena kwa mara nyingine nguvu ya Mungu inadhihirika, nguvu ya uponyaji ya Mungu inadhihirika kwa nje ya mtu kukaa katika yule mfano wa nyoka wa shaba. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo nguvu ya Mungu inazidi kushangaza zaidi na inaonekana zaidi. Tumwangalie Yakobo. Yakobo baada ya kukimbia kule kwa sababu ya kuiba baraka za mwenzie, akakimbia akaenda kwa mjomba wake. Baada ya kukaa miaka 14, kwa sababu alitumikia miaka 7 kama sikosei kumpata mke wake, lakini akapewa badala ya mke wake akapewa mtu mwingine. Lakini ili tena kuweza kumpata yule aliyekuwa anamtaka alitumikia tena miaka mingine 7. Kwa hiyo baada ya miaka 14 alipotaka kurudi, ndipo ambapo walikubaliana na baba mkwe wake kwamba nikupe nini ujira, nikupe ujira gani? Akasema ujira utakaonipa mimi tufanye hivi, nikuchungie tena hawa mifugo wako. Manake toka nilipokuja niliwakuta hawa mifugo wako ni wachache, lakini toka mimi nilipoanza kuwachunga hawa mifugo wameongezeka sana. Kwa maana hiyo nifanye hivi, nikuchungie tena mifugo wako. Kila mfugo atakayetoka na maraka maraka pamoja na madoa madoa, yani mistari mistari pamoja na madoa madoa meusi, huyo atakuwa wa kwangu. No. Na mweusi atakayetoka kuwa ni mweusi, huyo atakuwa wa kwangu.
Na wale ambao hawana maraka maraka na madoa ambao watakaozaliwa kawaida, hao ni wa kwake. Basi ndivyo hivyo wakawa wamekubaliana. Akasema okay, na huo ndio utakuwa ujira wangu. Basi ndivyo wakawa wamekubaliana. Basi baba mkwe wake alichokifanya, akawatoa wale kondoo pamoja na mbuzi waliokuwa na maraka maraka na waliokuwa weusi na wenye madoadoa, akawatoa. Unaona, akambakizia Yakobo wale tu kondoo, yani mifugo ambao hawakuwa na maraka maraka yoyote, wala hawakuwa na nani na madoa madoa, wala hawakuwa weusi, akabakia na nani na kondoo namna hiyo. Cheki sasa kilichofanyika. Kilichofanyika kilifanyika hivi. Maanake katika hali ya kawaida, ngoja tuzungumze. Katika hali ya kawaida tu kwamba kama hauna mfugo wa staili hiyo, huwezi ukapata watoto wa mfugo wa staili hiyo, kwa sababu chungwa haliwezi kuzaa ndimu, eh? Na kifaranga au kuku hakiwezi kuzaa mwewe. Lazima kuku kuku, mwewe mwewe, chungwa chungwa, ndimu ndimu, epo epo, yani lazima vitazaa. Kwa maana hiyo, kama ndani ya ile mifugo kulikuwa hamna kondoo au mbuzi aliye mweusi wala mwenye madoa madoa wala mwenye maraka maraka, kulikuwa hamna kabisa namna ya kuweza kupata tena wa namna hiyo. Umenielewa? Kulikuwa hamna. Lakini check sasa kilichotokea. Yakobo akatengeneza fito za miti. Katengeneza fito za miti, akazibambua katika hali ya mistari mistari. Alafu akaziweka hizo fito mahali walipokuwa wanaenda kunywea maji hao kondoo. Unaona? Walipokuwa wanaenda kunywea maji. Kwa hiyo hao kondoo na mifugo, yani hiyo mifugo yote na mbuzi, walipokuwa wakienda kunywea maji pale, wanapokuwa wanapandana, anaweka zile fito mbele yao. Unaona? Akiweka hivyo huku watoto wanaokuja kuzaliwa wana madoa madoa, wana maraka maraka, wana nini. Sasa sikiliza nikwambie. Hebu tusome kwanza Mwanzo 30 mstari wa 37 mpaka 39, nitasoma na 49. Okay, anasema hivi. Anasema Yakobo akatoa fito za mlubana mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari mistari nyeupe ikaonekana ndani ya hizo fito. Yaani akazibambua maganda, alafu mistari nyeupe ikaonekana katika hizo fito. Anasema akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na malakalaka. Unaona? Akasema, anasema kwa mbele ya macho ya hao wanyama, anasema kwa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho yao ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Fito ndizo ambazo zilisababisha wale wanyama wakawa na milia milia, mistari mistari, maraka maraka na madoa, mabaka mabaka, manake hapa na mistari mistari kama zebra na madoa madoa, udonye udonye tunaita hivyo. Umeona? Ni zile fimbo ndizo ambazo zilisababisha wakachukua mimba ya watoto wa namna hiyo. Ukisoma maandiko huko mbele utaona kwamba Mungu baadaye alikuja kumfunulia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni kwamba alimuonyesha beberu ambalo lilikuwa katika ulimwengu wa roho, ambalo ndio lilikuwa linasababisha, ambalo lilikuwa lina hali hizo za maraka maraka na madoa madoa na nini, ambazo zilikuwa nguvu ya hilo beberu zilikuwa zimewekwa katika zile fito. Maana yake nini? Nguvu za Mungu za kuzalisha wale kondoo na mbuzi na wale wanyama wa maraka maraka na nini na nini ziliwekwa katika fito. Tunaona tena kwa mara nyingine Mungu anatenda kazi nje ya Yakobo, lakini kupitia zile fito. Unaona? Kwa kumpa maarifa ya kubambua zile katika hali zile, na kwamba na kuziweka kwenye mabirika ya maji, na pale wanapotaka kuchukua mimba anaziweka zile fimbo mbele yao. Aisee, alikuwa na kibarua kweli, lakini ndio hivyo Mungu jinsi alivyo. Unaona? Kwa hiyo tunaona kwamba tunaiona nguvu ya Mungu katika zile fimbo zilimsababishia Yakobo na kumpa utajiri mkubwa. Maana yake ni kwamba utajiri ambao aliupata Yakobo Kutoka kwa baba mkwe wake, wa kupata wanyama wengi, kutokana na makubaliano waliokuwa wamekubaliana, zilikuwa katika zile fito. No, fito, nguvu za Mungu zilizoachiliwa kwenye fito ndizo ambazo zilimfanya Yakobo kuwa tajiri. Manake ni nini? Manake ni kwamba Mungu aliendelea kutenda kazi nje ya mtu. Unaona, nguvu zake bado ziliendelea kukaa nje ya mtu. Lakini pia tumwangalie mfano mwingine ambao ni mkubwa kabisa, ambao unadhihirisha nguvu ya Mungu nje ya mtu, ni Musa. Wakati anawatoa wana wa Israeli, wakati analumbana na Farao, tunaona kwamba Mungu aliiweka nguvu yake kwenye fimbo. Kwenye fimbo. Tuangalie Kutoka sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 4, mstari wa 17 na ule wa 20. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mikononi mwako? Akasema, ni fimbo. Mwanzoni kabisa wakati Mungu anamtokea na kuanza kumtuma, anamuuliza hayo maswali, anasema ni fimbo ndio iko mikononi mwake. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, mstari wa 4 anasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika mkia, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Mstari wa 17 anasema, nawe utatwaa. Sasa hapo ameshampa maelekezo yote na nini na nini na mishangazo yote, manake Musa naye alikuwa haamini amini na muoga muoga kwa sababu hajui kuongea, ndio maana Mungu akamwambia atupe fimbo nini na nini na nini na nini. Unaona? Lakini ile fimbo ilikuwa ni ya Musa mwanzo. Unaona, alikuwa ni fimbo yake ya machungu ambayo wakati Mungu anamtokea alikuwa nayo mikononi mwake. Ndio akamwambia hiyo. Sasa baada ya kufanya yote hayo, Mungu anamwambia mstari wa 17, wakati yuko Musa sasa tayari kwenda kuanza kufanya kazi, Mungu anamwambia katika mstari wa 17, anasema, nawe utatwaa fimbo hii mikononi mwako na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Ile miujiza yote. Sijui vyura, chawa, maji kugeuka kuwa damu, sijui mvua ya moto, sijui mapigo mengi mengi yalitokea, lakini yote yalifanywa kwa ile ishara. Kasome wewe utaona jinsi ilivyo. Yalifanywa kwa fimbo. Unaona? Kwa fimbo ile aliyokuwa nayo. Anasema mstari wa 20 anasema, basi Musa akamchukua mkewe na mwanawe. Wakati sasa safari imeanza, anasema basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Haleluya. Kwa maana hiyo fimbo yake sasa sio fimbo yake tena. Kwa nini sio fimbo yake? Kwa sababu ndani ina uweza na nguvu ya Mungu. Kwa maana hiyo inaonekana ni fimbo ya Mungu, kwa sababu ndani yake ina nguvu na uweza wa Mungu. Na ndivyo maandiko yalivyosema huko mwanzo kwamba sisi tutakuwa watu wa Mungu na Mungu atakuwa Mungu wetu, kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Maana kitu chochote ambacho kinapojaa nguvu za Mungu, Mungu muumba mbingu na nchi, kile kitu kinakuwa sio cha kawaida tena, bali kinakuwa ni kitu cha tofauti, kwa sababu aliye nacho, aliyekitawala na kukichukua wakati huo ni mtu wa tofauti, au ni kitu cha tofauti, au ni uweza wa tofauti, au ni nguvu ya tofauti. Ndio maana mara ya kwanza ilikuwa ni fimbo ya Musa ambayo alikuwa anaitumia machungoni, lakini pale ilipojazwa ujazo wa nguvu za Mungu, pale alipoambiwa iweke chini ikageuka kuwa nyoka, kisha akaambiwa ishike mkononi ikageuka kuwa fimbo, pale Mungu alibadilisha na ikawa fimbo yake, kwa sababu ndani kule ilijazwa nguvu, na ndio maana iliweza kufanya mambo yote. Iliweza kufanya mambo yote. Ukiangalia hayo mapigo ya Farao karibia 8 au 9 kama sikosei, lakini tunaona ukisoma katika Kutoka 14 mstari wa 16 mpaka ule wa 28, tunaona aliambiwa walipofika pale kwenye bahari hakuna njia na majeshi ya Farao yako yanawafuatia nyuma. Tunaona Mungu alimwambia inua fimbo yako juu, inua mkono wako juu, ile yenye fimbo. Akainua ile fimbo. Usiku kucha maji yakaanza kujitenga yakitengeneza njia. Fimbo ilitumika. Na baada ya kuvuka, unaona, na baada ya kuvuka ili yale maji yaweze kujirudisha, bado Mungu alimwambia inua tena, akainua, maji yakaanza kujirudisha, yakajirudisha kwa nguvu, yakawafunikiza na hawa wengine. Ni nguvu ambayo ilikuwa kwenye nini? Kwenye fimbo. Lakini pia Tunaona katika ile Hesabu 20 mstari wa 8 mpaka wa 11, tunaona wale Waisraeli walipoanza kumlalamikia Musa kuwa wanaona kiu, Mungu alimwambia Musa aende kwenye mwamba akaupige ule mwamba na ile fimbo. Umenielewa? Kwa hiyo tunaona tena fimbo inaleta maji kwenye mwamba. Nguvu ya Mungu inasababisha maji yatoke kwenye mwamba, maji yatoke mahali kusipokuwa na maji. Unaona? Tunaona tena fimbo inatumika. Fimbo, nguvu ya Mungu ilikaa. Kwa maana hiyo nguvu ya Musa ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka kule Misri mpaka kuwafikisha pale alipowafikisha ilikuwa imekaa katika fimbo, na tukaona ilisapotiwa na nguvu nyingine ambayo ilikuwa imekaa katika wingu, na nyingine ikawa wingu ambalo mchana lilionekana kama wingu na usiku ulionekana kama nguzo ya moto. Na tunaona kabisa utendaji, ukisoma, hebu soma pale wakati wanapovuka, tunaona kabisa kwamba wakati Musa amenyosha ile fimbo, wakati wananani mara ya mwisho wameshatoka, ananyosha fimbo ili bahari irudi, tunaona kabisa kwamba lile wingu lilisaidiana na fimbo ya nani ya Musa, kwamba wingu lilikuja likarudi nyuma ya Waisraeli, ikaenda kuangalia. Mungu akawachungulia Wamisri kupitia lile wingu. Soma, Mungu akawachungulia Wamisri kupitia lile wingu, alafu lile wingu liliendelea kuwafanya kuwa dhaifu wale Wamisri kwa kuchomoa matairi ya zile gari zao. Umeona nguvu za Mungu zilivyokuwa zinatenda kazi nje ya mtu, nje ya Musa, bali ilitenda kazi ikiwa ndani ya fimbo na wingu. Umenielewa? Lakini pia tunaona wakati wako kwenye safari yao ya jangwani walikutana na Waamaleki, Walikutana na Waamaleki. Musa akamwambia Joshua, nenda kapigane na Waamaleki, chukua baadhi ya watu ambao ni mahodari, majeshi, waende wakapigane. Akasema kisha mimi nitachukua ile fimbo ya Mungu nitapanda nayo mlimani. Cheki kilichotokea alipokuwa akinyosha ile fimbo, Joshua alikuwa anashinda ile vita, alipokuwa akiishusha wanashindwa, wanapigwa wakina Joshua. Unaona, mwishowe wale wakina Haruni wakasema huyu dogo huyu sasa amechoka, wakamtegemeza mikono ili isichoke ikashuka, kwa sababu wataendelea kupigwa. Kwa hiyo wakamtegemeza. Ile fimbo ilifanya kazi, ili washindia vita. Oh, haleluya! Huyo ni Mungu. Alafu unasema Mungu hayupo. Alafu unasema Mungu hana nguvu ya kukutoa kwenye hilo teso unalopitia. Alafu unasema kwamba Mungu yuko wapi au amesinzia. Mungu hajawahi kusinzia. Mungu wala hajawahi kupungukiwa na nguvu. Maandiko yanasema kwamba yeye ana nguvu milele. Maanake anasema ukuu, uungu wake, uweza na uungu wake, uweza wake milele. Unanielewa? Oh Jesus, Jesus, Jesus. Nguvu ya Mungu ilitenda kazi katika fimbo. Waisraeli walitolewa Misri kwa nguvu ya Mungu iliyokuwa imeketi katika fimbo. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Na siku ya mwisho nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa imeketi imeachiliwa katika damu. Nguvu ya Mungu ambayo iliachiliwa katika damu ikawa mwisho wa siku ikanyanyua nanga ya Waisraeli. Sasa kumefika safari, fimbo, damu, mawingu yalitenda kazi. Amen. Amen. Naamini unakuwa unanielewa. Hebu tusome hii Kutoka 17 mstari wa 9 mpaka 13. Kuna vitu vizuri sana. Anasema kwamba Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu. Oh, haleluya. Sijui kama unapata hiki ambacho mimi ninakiona. Nguvu ya Mungu ilitenda kazi nje ya mtu. Ilikaa kwenye vitu, ilikaa kwenye hali, Ilikaa kwenye hali, nguvu ya Mungu. Umenielewa? Lakini baada ya ujio wa Yesu Kristo tunaiona nguvu hii inarudi, Inarudi na kuja kukaa ndani ya mtu. Haitendi tena kazi nje ya mtu, bali inatenda kazi kutokea ndani ya mtu. Unaona? Ndani ya mtu ambaye ni mimi na wewe. Mimi na wewe ambaye tumemwamini Yesu Kristo. Manake si kila mtu mwenye nguvu ya kufanya vitu, si kila mtu mwenye nguvu ya kuponya, si kila mtu mwenye nguvu ya kutamka na vikao kwamba ndani yake ana nguvu ya Mungu. No, tunamzungumzia Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye uweza kuliko miungu mingine yote. Ndiyo ambaye tunamzungumzia, ambaye yuko ndani. Chanzo cha nguvu ya Mungu ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Mungu anayeketi ndani ya Mungu, ndani ya mtu.
Ninalirudia rudia hili ili upate kuelewa kwamba pasipo kuwepo na Mungu ndani yako, nguvu hiyo haiwezekani kuweko. Pasipo kuweko na Mungu ndani yako, huwezi ukatenda kitu chochote kutumia nguvu hii. Kama wewe huna nguvu ya Mungu, huna Mungu ndani yako, na Mungu anakaa ndani yetu kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anasema yeye ndio njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kupitia yeye. Manake mtu hakutani na Mungu, Mungu hakai ndani yake pasipo kupitia Yesu Kristo. Ni lazima umwamini Yesu Kristo aje akae ndani yako. Anapokaa ndani yako ndivyo Mungu anavyokaa ndani yako. Kwa hiyo unapojiona unafanya mambo ya ajabu, unafanya mambo ya mazingaombwe, mimi naita mambo ya mazingaombwe, unafanya vitu unatamka vinakuwa, lakini una uhakika ndani yako huna Yesu na haujamwamini Yesu Kristo, ujue hiyo ni nguvu nyingine, huyo ni Mungu mwingine, na jehanamu unaiona. Maana yake ni kwamba unatumia nguvu ya Mungu mwingine, unatumia nguvu ya shetani. Hakuna Mungu mwingine mwingi mingi isipokuwa ni shetani. Shetani ndiyo bwana wa miungu mingine yote. Na miungu mingine yote tofauti na Mungu Baba muumba mbingu na nchi, miungu mingine yote inachukua nguvu kutoka kwa shetani ambaye Yesu Kristo alikwisha mshinda akanyang'anywa na funguo. Maana yake nguvu yake ni kidogo sana. Oh Jesus. Nini? Sasa nguvu hiyo leo hii ambayo ilitenda kwenye fimbo ya Musa, ambayo ilitenda kwenye fito za Yakobo, ambayo ilileta utajiri kwa Yakobo, ambayo ilitenda kazi kwa Samsoni kwenye nywele, ambayo ilikaa, oh Jesus, kwa wana wa Israeli kwenye wingu. Nguvu hiyo hiyo leo hii iko ndani yetu. Nguvu hiyo hiyo leo hii inatenda ndani yetu. Ndio maana Paulo anasema ndani yetu ziko nguvu itendayo kazi ya ajabu mno, itendayo mambo ya ajabu mno kuliko hata jinsi tunavyoomba. Anasema ni nguvu inayo katika utendaji wake ina ubora wa hali ya juu mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha Agano Jipya, nguvu za Mungu hazipo nje tena, bali zinatenda na kudhihirika kupitia kutokea ndani ya mtu. Kutokea ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo tuishie